Sawa, tuendelee. Sasa kuna hili swala lingine. Nasikia Wakristo mnamkataa Mtume Muhammad kwa kuwa alikuwa ni Mwarabu. Yaani sababu ni hiyo tu moja, kwa sababu wale mitume wengine, yani Paulo alikuja kuchukua ule tuseme imani zile za kidini alizichukua pale Middle East kwa Waisraeli, akawa ameshazipeleka Ulaya. Sasa anapokuja kutokea mtu ambaye ni Mwarabu anaanza kuleta neno la Mungu, ndo pale wote mnaanza kumkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Je, kiukweli kabisa kwa nini huwa mnamkataa Mtume Muhammad wakati akihubiri anahubiri habari njema?
Mwenye alisema ya kwamba tunamkataa Muhammad kwa sababu ni Mwarabu, nadhani ya kwamba si mkweli. Hatumkatai Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Tunamkataa Muhammad kwa hoja kwamba Muhammad hajatumwa na Mungu. Kuna kitabu ambacho nilikuwa nakusomea na nilikisoma wakati mwingine kwa muhadhara, Shafii akataka kukikataa. Kinaitwa Ar-Rahiq Al-Makhtum, inaitwa Sira ya Mtume. Waislamu wengi, bwana Simulizi, hawajui sira, yani hawajui historia ya Muhammad, kapata wapi utume, ulipatikanaje, hawajui. Wengi wamekalilishwa Kiarabu tu kwa Qur'ani, na ukiwauliza hata tafsiri ya Kiarabu kenyewe hawana habari. Na mtu kama Shafii ni mtu ambaye hajasoma. Sasa ninafikiri ya kwamba tutatafuta watu wengine pengine tunaweza kuongea na wao kuhusu hii habari. Kwa sababu bwana Simulizi, Muhammad alitangazwa kuwa ni mtume akiwa na siku 8. Lakini historia yenye tuko nayo na ya Waislamu saa hii ni kwamba Muhammad alitangazwa kuwa mtume na Jibrili akiwa na miaka 40. Sasa huyu mwenye alimuita Muhammad mtume akiwa na siku 8 ndiye alikuwa Jibrili? Kwa sababu huyu alimuita Muhammad mtume alikuwa babu yake Muhammad anaitwa Abdul Muttalib. Kwanza alimchukua akaenda naye kwenye Al-Kaaba. Hiyo Al-Kaaba, bwana Simulizi, ilikuwa imejaa masanamu 360. Na mwenye alikuwa anaongoza ibada hiyo ya masanamu ni Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume Muhammad. Na akampa Muhammad jina Muhammad. Hiyo jina lilikuwa halijatumika Waarabuni. Lilikuwa la kwanza kutumika. Akaulizwa, kwa nini umempea jina hili? Akasema kwamba nimempa jina hili kwa sababu natarajia ashukuriwe na watu wote. Na sasa huko Waarabuni kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasunguka wakisema kutakuja nabii. Walikuwa mapadri na walikuwa makuhani wa Kiyahudi, walikuwa wanakaa Arabuni. Walikuwa wanaambia watu, we, kutakuja mtume huku, kutakuja mtume huku. Wakiulizwa huyo mtume atakuwa nani? Atakuwa Muhammad. Na sasa hiyo Muhammad yako na siku 8. Alafu tunakuja tunaambiwa ati alienda kwa pago akiwa na miaka 40 ati akasikia ikra ya Muhammad. Huo ni uongo. Sasa ukisoma Qur'ani 4:79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hayo yakakufikia wewe. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa hapo piga ua ndugu yangu, hapo Waislamu mpaka wajibu, sababu unajua wanatukoroga ati nasi ni Mungu, na andiko inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Unaona? Kwa hivyo hawa akina Waraka, hawa akina Abdul Muttalib na hawa mapadri walimpeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu akiwa anaangalia. Kwa hivyo ile kitu ambaye sisi inafanya tumkatae Muhammad si kwa sababu ni Mwarabu. Tunamkataa Muhammad kwa sababu hajatumwa na Mungu. Na nimekueleza kati ya manabii wote ambaye waliokuja, hakuna nabii amewahi kusema ya kwamba Mungu hana mwana. Ni Muhammad peke yake. Kwa hivyo Muhammad sisi kwa sababu hajatumwa na Mungu na anapiga manabii. Si ati kwa sababu ni Mwarabu. Naam.
Lakini hapo hapo nasema Muhammad kazaliwa kwa babu yake, yani alikuwa analelewa na babu yake Abu Muttalib. Abu Muttalib walikuwa na nyumba ambayo ina masanamu 360.
Hayo yote Mtume Muhammad alikuja kuyakataa. Kama kweli hajatumwa na Mungu, angekuja kuikataa haya watu wanaoabudu masanamu, angekuja kuyakataa yale masanamu. Na kama kweli ni miungu yake au sijui au wanaitwaje wale babu zake, ni miungu ya babu zake, angeamua kuikataa ili amfuate Mungu wa kweli. Kama ni kweli angekuwa anatumwa na hawa hao watu wake.
Sasa hiyo ni hadithi unapewa simulizi. Ukisoma Qur'ani 35 38 mstari wa 5 inasema Waarabu walishangaa. Unajua sisi hatukukuweko Waarabuni.
Ndio.
Sisi ni kusoma tunasoma.
Ndio.
Waarabu walishangaa wakasema, hey, ni ajabu, ni ajabu. Ameyafanya masanamu, amefanya miungu yote kuwa Mungu moja. Kwa hivyo Muhammad hakukataa, ni kuunganisha, aliunganisha hiyo miungu ya uongo hiyo, akaiunganisha akafanya Mungu moja.
Okay.
Kwa hivyo hiyo miungu ya uongo ni sijui waliyeyusha, sijui waliigogelea ama ilikuwaje, lakini anasema walishangaa kwa sababu walisema, oh, amefanya miungu yote kuwa Mungu moja. Alafu sasa nikuambie kitu.
Ndio.
Leo Waislamu wanakuambia wanaangalia kibla.
Ndio.
Kibla. Na naomba hili swali uniulizie kwa mwalimu na asikupee maelezo, akujibu na akusomee.
Sawa.
Leo hapa Tanzania wanaangalia Maka.
Ndio.
Kenya wanaangalia Maka. Uganda wanaangalia Maka. Ukiwauliza Maka mnaangalia nini? Kibla hiyo ni nini? Mimi wale ambao nimesikia wakinijibu wanasema kuna msikiti unaitwa msikiti Al-Kaaba, msikiti Al-Haram ambao uko kule Maka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ile kitu ambayo ninawauliza Waislamu na hawajawahi nijibu, kama nyinyi ambaye mko kwenye msikiti wa hapa Tanzania mnaangalia msikiti wa Al-Kaaba, hao watu wako kwa hiyo msikiti Al-Kaaba, hao wao wanaangalia wapi? Kwa sababu si hata wao ni Waislamu, si hata wao wanatakikana kuangalia kibla. Sasa kibla yao sasa ni wapi? Kwa sababu nyinyi kibla yenu ni huo msikiti. Hao wako kwa hiyo msikiti ndani, kibla yao ni gani?
Wao wanaposwali wanavyoongelea hilo swala, kuna sehemu ambayo ni katikati pale. Kwa hiyo pale ukifika, ukienda kule kuswali, wote mkigeuka mnageukia hapo mahali ambapo kuna hilo jiwe, wote mnageukia hapo katikati.
Oh, kwa hivyo ile msikiti Al-Kaaba wanasunguka, kwa hivyo wote wanaangalia lile jiwe.
Wanaangalia hapo katikati
Kwa hivyo dunia yote inaangalia hilo jiwe.
pale, ndio
Sasa hili jiwe ni nini?
ni nguvu za kuume za Mungu, ni kuume kwa Mwenyezi Mungu.
Oh, hivyo ndivyo wanaambiwa. Kwa hivyo ni jiwe wanaangaliaga, ambao wanaambiwa ni kuume wa nguvu za Mungu. Sasa huyo ndio Mungu yao. Na ndio naona vitabu vinaitwa vipi huhiji, vipi ambayo wanaenda kuhiji. Wanawekelea jiwe hilo mkono wakisema Allahu akubali, Allahu akubali. Sasa utawekeleaje jiwe ukisema Allahu akubali? Allahu akubali ni kusemaje? Si ni Mungu?
Mungu mkubwa.
Sasa mbona unawekelea jiwe unasema Allahu akubali?
Yaani pale unawekelea tu jiwe kwa ajili ya imani, lakini unajua kabisa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni,
Sasa kwa nini uwekelee jiwe? Kwa nini uwekelee jiwe useme Allahu akubali?
kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyekuamrisha.
Sasa kuna mahali nasema ya kwamba kuna mahali nasema ya kwamba Allahu akubali, Allahu akubali. Kuna mtu alisema ya kwamba mimi kama najua wewe ni jiwe tu.
Ndiyo.
Wewe ni jiwe tu. Kama ningekuwa simu kuona Muhammad akikuwekelea mkono mimi singekuwekelea, maana wewe ni jiwe tu. Kwa hivyo hili ni jiwe tu, wanaliwekelea mkono wakisema Allahu akubali. Kwa hivyo wameweka akili zao kuwekelea mkono kwa hili jiwe, alafu wanasema Allahu akubali. Sasa isipokuwa ni tudanganywe, tuambiwe ati tuna imani na Mungu, lakini imani hiyo na Mungu hapa kwenye mkono wetu tumewekelea ni na tunasema Allahu.
Ni jiwe. Akbar.
Mimi sasa huko kwingine kusema ati sijui tunataka kuangalia huko huko ati tuna imani na Mungu wapi, lakini kile najua ni ya kwamba mkono imewekelewa ji na maneno yakatamkwa Allahu
Akbar. Lakini tukisoma katika, nafikiri ni Biblia ndio inasema hivi kwamba atakapopachagua Mungu ndipo uelekeze uso wako huko. Sasa Mungu kama alichagua mwanzo, alichagua Yerusalemu, manake watu walikuwa wanaelekeza vichwa vyao kule Yerusalemu. Baadaye akambadilisha Mtume Muhammad kwamba sasa kibla kiamie Maka. Kuna shida gani kama Mungu mwenyewe ndiye aliyechagua? Kwa sababu tukiangalia kabla ya Mtume Muhammad kufanya hivyo, manake kuna watu tayari walikuwa wanageukia Yerusalemu na Mungu ndiye alikuwa amechagua hapo, na hapo ndo palikuwa na wanasema ni lango la kwenda mbinguni.
Yerusalemu kulikuwa na jiwe.
Kukuwa na jiwe.
Sasa inaingianaje na Maka?
Kwamba ni kibla Mungu amechagua kugeukiwa.
Sasa kwanza kuna kibla, hakuna mahali nasema ni kibla watu wa Jerusalemu walikuwa wanaingia. Inasema kwamba nimeweka Jerusalemu uwe katikati ya ulimwengu.
Okay.
Sasa leo si wanasema Maka ndio katikati ya ulimwengu?
Katikati ya ulimwengu ndio.
Kwani Mungu alisema Yerusalemu ni katikati, kwani katikati ilihama?
Mungu sasa kwa maelezo yake maana yake alimhamisha Mtume Muhammad akasema katikati ni kule.
Ndio nikasema Mungu amesema Jerusalemu, watu waangalie Jerusalemu kwa sababu Jerusalemu imewekwa katika.
Katikati.
Sasa wao Maka ni kuwekwa katikati ama ni jiwe?
Ni katikati.
Si jiwe.
Wao wanaposema kwamba ni katikati, lakini lile jiwe ni kuume kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe sasa unafikiria kwamba kuume kwa Mungu ni jiwe?
Ni alama, yani wanachomaanisha ile ni alama imewekwa.
Kulingana alama, na mbona unaiwekelea mkono?
Okay.
Mbona uwekelea mkono useme Allahu akbar ni alama? Mungu ashakataza kwenye Biblia kuinamia hizo vitu, miti, mawe, hizo sanamu. Sasa ikujeje mimi sasa unielekeze kwa jiwe, nikainamie jiwe, nikaliseme jiwe ndio Mungu? Alafu naambiwa kwamba lilikuwa nyeupe likawekelewa mikono mpaka likawa jeusi, ati ni dhambi limebeba. Jiwe litabebaje dhambi? Ati lilikuwa nyeupe mpaka limebeba dhambi likakuwa nyeusi. Hayo ni maneno tunadanganywa naye tu, na ni maneno tunadanganywa naye, lakini kile ambacho mimi naelewa ndugu yangu kuhusu habari za Uislamu ni kwamba Muhammad ni mtume wa uongo
Mtume wa uongo.
kabisa. Yaani hiyo ninaweza kulisema popote.
Kuna swali ambalo unajiuliza hapa kabla hujanifafanulia sana kuhusiana na mtume wa uongo.
Naam.
Kwa nini huyu mtume wa uongo anafundisha mambo ambayo ni mazuri? Kwa sababu bado sijapata jambo ambalo ni baya. Tofauti tuna hili moja la kusema kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu yule wa kumzaa, yani ni mwana wa Mungu ile huruma kawaida.
Ndio.
Sijaona wapi Mtume Muhammad anafundisha kitu kibaya zaidi ya vile vitu vizuri tu, kupendana, kufanya nini, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kusujudu, kuswali, hata jinsi ya kula, kuoa, yani vile vitu ambavyo ni tuseme vitu ambavyo ni vyema ndivyo vinavyofundishwa na huyu mtume ambaye nyinyi mnamwona kama mtume wa uongo. Maana tunavyofundishwa ni vitu vizuri tu.
Sasa nikuulize, kufundishwa kwamba shetani anakaa pua yako ni mzuri?
Hapana.
Sasa mbona unasema hajafundisha vitu baya? Na Muhammad anasema Waislamu wakiamka asubuhi waoshe mapua yao kwa sababu mapua yao ni shetani analala. Hiyo ni jambo mzuri mtu kukwambia shetani analala kwa pua yako? Ni jambo mzuri?
Hapana.
Si jambo mzuri hilo.
Lakini inawezekana labda ni kweli.
Shetani analala kwa pua.
Inawezekana kwa sababu sisi hatumuoni na ashumu.
Kwa hivyo wewe una assume.
Sio kwamba kwa sababu sina uhakika.
Biblia inasema ya kwamba katika 27:3 kitabu cha Ayubu ya kwamba Roho wa Mungu yuko katika pua yako.
Ndio. Ndio. Okay.
Na Biblia inasema ya kwamba ukikiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yako.
Ndio.
Sasa Mungu anakaa ndani yako aje, alafu Muhammad akuja akwambia ya kwamba wewe ndani ya mapua yako analala shetani? Mungu akiwa ndani yako, shetani analalaje kwa mapua?
Na hapo haiwezekani.
Sasa hilo ni jambo ambayo amefundisha. Alafu Muhammad amefundisha hivi, chakula yako ikiingia inzi, unajua ile inzi nzzz, ile ya choo, hata ikiingia kwa chai yako utumbukize ndani kabisa ndio ukunywe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ya kwamba bawa yake kuna dawa na kuna madhara. Hiyo ni sayansi ya namna gani hiyo? Ona,
Sasa hiyo tuliongea na Mbogo akasema ni sawa, bawa moja lina sumu lakini bawa lingine lina dawa ya kuitoa ile sumu. Kwa hiyo ukimtumbukiza yote.
na limetoka na yote imetoka choo hiyo mabawa.
Okay. Okay. Lakini kwa mafundisho mengine kama haya ya sisi kuelekeana sisi wanadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu, si ni mafundisho ambayo yanafaa ya Mtume Muhammad?
Ndio. Kufanya nini?
Kuabudu, kuswali, kutawaza kabla ya kuswali,
Muhammad kwanza kitu. Hakuna kutawadha kabla ya kusali. Unatawadha kwa nini? Yesu aliposema kwamba wale wamekwisha kuoga wameshakuwa wasafi. Sasa kutawadha, mtu unatawadha tufanyeje? Wewe kuambia utaenda kutawadha na maji ati unaenda kuoga utoe maji, dhambi na maji. Hiyo ni elimu gani? Maji inaosha dhambi?
si kama ya ubatizo, sinaosha
Hakuna maji inaosha dhambi. Hakuna maji inaosha dhambi.
hata ya ubatizo.
Hata ya ubatizo ioshi dhambi.
Okay.
Kile ambacho nasema ni kwamba unazaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Kile kinachosababisha ya kwamba mtu aache dhambi ni kuzaliwa kwa Roho.
Okay.
Ndio naona Waislamu hata waende watawadhe kwa msikiti, si wametawadha?
Ndio.
Alafu hapo juu anaandika jishuge na mwizi na wezi wa viatu. Hao wezi wa viatu si wako huko ndani? Kwa nini kuna wezi wa viatu na walitawadha?
Okay.
Si kuna wenye wanakuja kutawadha alafu akitoka anatoka na kiatu ya wenyewe. Ndio naona Waislamu wengine akitoa kiatu yake anaingia naye kwa msikiti. Shida ni ya kwamba tu hatavaa, lakini atakishika na mkono aingie, kwa sababu akikiacha hapo nje kitaendwa, kitaibiwa. Wale wataiba sio hao tu wametawadha. Kwa hivyo mafundisho ya Muhammad hayana. Na saa hii wacha nikuulize, kuna kitu wanasema sunna.
Yes.
Sunna ni kusema ni kufanya kile ambacho Muhammad alifanya.
Ndio.
Ndio sunna yake. Ndio sunna yake. Kile ambacho Muhammad alifanya ndio sunna. Sasa Muhammad alilea ndefu.
Okay.
Muislamu akilea ndefu ni sunna.
Sunna.
Sasa Muhammad alichukua mtoto wa wenyewe akamuoa akiwa na miaka 6. Wanataka kuniambia leo mtoto wako wa miaka 6 aolewe achukuliwe na Muislamu ni sunna, mtaachana?
Hapana.
Ni tabia mzuri?
Hapana.
Sasa hiyo tabia baya ni nani amefundisha?
Lakini ngoja hapo hapo.
Wacha kusema lakini kwanza.
Nataka yeye Mtume Muhammad ndo alimchukua Aisha, anasema akiwa na miaka 6, lakini alikaa naye mpaka alipofikia miaka 9 ndo akawa anamuingilia kama mke wake.
6.
Tukija kurudi hapo hapo wakati wa zama hizo hizo tunaambiwa hata Mariamu aliolewa kana miaka 14. Leo hii sasa hata mtoto wa miaka 14 kwetu haolewi. Huyu Mariamu huyu.
Nani alisema Mariamu aliolewa akiwa na miaka 14?
Kuna kitabu tulikuwa tunakisoma na Shembogo, ni kitabu kilichoandikwa na padri wa jimbo la Tabora.
Sasa ni mawazo ya watu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwanamwali bikira.
Ndio. Okay.
Na Biblia inasema ya kwamba kijana huoa mwanamwali, ama nikusomee?
Okay.
Hiyo kusema alikuwa na miaka 14, hizo ni mawazo za watu.
Na Yosefu anasema alikuwa na miaka 50.
Nani? Sasa hizo ni mawazo za watu. Mimi ile kitu nataka nijue ni Biblia. Biblia peke yake ndio inaniweza kunieleza.
Sawa.
Sasa hapa nataka nikusomee kitabu kinaitwa Isaya.
Okay.
Isaya 65 mstari wake ni wa pili. Inasema hivi. 62 mstari wa 5.
Ndio.
Inasema, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali.
Ndio.
Kijana anaoa nani?
Mwanamwali.
Na tunaona Bikira Maria alikuwa mwanamwali bikira.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nani anaoa mwanamwali?
Maana yake kijana.
Kijana anaoa mwanamwali. Kwa hivyo Mariamu alikuwa mwanamwali, hakuwa mtoto.
Mwanamwali. Okay.
Sasa Muhammad ameoa mtoto, akamfanya mtoto kuwa mke wake. Sasa hivi nauliza, sasa hivi wale ambao wataiga tabia ya Muhammad leo, hatutawapelekea uji kwa jela?
Hao lazima watafungwa.
Si lazima atafungwa?
Ndio.
Ni tabia mzuri walifundishwa?
Hapana.
Ni tabia ba?
Lakini sasa tuweze kusema kwa kipindi hiki ni mbaya ikiwa ni watu walifanya miaka ile mwaka 500.
Mimi nimekusomea wakati wa Isaya, kijana anaoa mwanamwali. Ni wapi imeandikwa kijana anaoa mtoto?
Okay.
Mimi nimekusomea, kwani sana wajuzi?
Hapana.
Si nikakuuliza Muhammad ni tabia baya alifundisha ama mzuri?
Kwa hiyo kama kwa suna hiyo naona ni mbaya.
Ni baya. Hivyo tu. Hiyo mtu wa ukweli anasema tu hivyo, ni baya. Haya, swali lingine.
Okay. Swali lingine ni kuhusiana na mtume na Wakristo kutokubali mtume. Tunaona mtume yeye anamkubali Yesu. Mpaka kuna kitabu kabisa Surati Mariam ndani ya Qur'ani. Alafu Waislamu wanasema kwamba mtume aliitwa Roho. Katika kitabu cha Yohana Mtume Muhammad anatabiriwa na Yesu mwenyewe kwamba atamleta Roho. Huyo Roho ni mtume, na huyo Roho alisema atakuja kumtukuza Yesu Kristo, na mtume alimtukuza kwa kumwandikia kitabu kabisa kizima cha Surati Mariam.
Muhammad hamkubali Yesu, brother. Usidanganywe na mtu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 16:13, Yesu aliuliza watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo. Okay.
Wengine wakasema Elia, wengine wakasema wengine wakasema Yeremia, wengine wakasema moja wapo wa manabii.
Ndiyo. Okay. Okay.
Alafu akauliza, na nyinyi mwasema mimi kuwa ni nani?
Okay.
Simoni Petro ndiye alijibu ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hapo Yesu ndipo alijua ya kwamba hiyo ndio jibu. Waliosema Yesu ni mmojawapo wa manabii, waliosema Yesu ni Elia, waliosema Yesu ni Yeremia, wote walianguka mtihani. Kwa hivyo kama leo wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu ni mmojawapo wa manabii wameanguka mtihani.
Mtihani.
Lakini kama Muhammad angekuwa amemkubali Yesu, angekuwa anafundisha Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anafundisha?
Hapana.
Amemkataa.
Lakini kamwandikia kitabu kizima.
Kumwandikia na amemkataa ni mwana wa Mungu ni bure tu.
Labda sasa sisi tunaposema ni mwana wa Mungu tunamaanisha Mungu ndo amemzaa Yesu Kristo, au tunamaanisha kwa sababu hata sisi wenyewe Waislamu nikiongea nao wanasema hata sisi ni wana wa Mungu, lakini huo wana wetu sisi tuna wazazi wetu.
Ukisikia mtu anasema sisi ni wana wa Mungu, ujue huyo ni kafiri kulingana na Uislamu.
Okay.
Na sasa anajaribu kujitetea, anajifanya kuwa kafiri kwa sababu Uislamu unasema yoyote anayesema Mungu ana mtoto ni kafiri. Haijasema ati aina aina aina, a. Imesema tu hivyo. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ati mimi ni mwana mtoto wa Mungu, ni ukafiri huo kulingana na Uislamu. Kama anataka kusema hivi atoke Uislamu. Sasa kwa Biblia kuna wana mara tatu.
Okay.
Kuna wana kwa kusamehewa, tuko na wazazi wetu sisi.
Okay.
Alafu tukisamehewa dhambi zetu tunaitwa wana wa Mungu. Inaitwa wana kwa kufanyika.
Ndio.
Kuna wana kwa kuumbwa ambao ni malaika ambao wameumbwa na Mungu. Na kuna mwana kwa kuzaliwa, ndio naona Yesu anaitwa mwana pekee wa Mungu. Maana Yesu pekee yake ndiye ametoka ndani ya Mungu, amezaliwa na Mungu. Ndio naona anapelekewa ibada. Unaona hakuna mwingine. Unaona kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe pekee. Si unaona? Lakini ukisoma kwa Biblia zitasema Efraimu ni mtoto wa Mungu, nani ni mtoto wa Mungu. Lakini hao wote walikuwa wameumbwa na ama wamezaliwa. Unaona eh? Lakini Yesu peke yake, ndio unaona Yesu anasema kabla ya dunia kuumbwa tulikuwa na baba yangu. 17:5. Na sasa Baba unitukuze, Yohana 17:5. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Sasa kabla ulimwengu kuwako Yesu alikuwa ametoka wapi? Alikuwa ameumbwa. Na hakuna kitu ilikuwa imeumbwa, mwanadamu alikuwa hajaumbwa. Mariamu alikuweko.
Hapana.
Yesu alikuwa amezaliwa na Baba. Na kuzaliwa si kusema Mungu ana mimba ama Mungu ana mke. Ni kwamba kutoka ndani ya kitu kingine, hiyo ndio maana ya kuzaliwa. Kwa hivyo Yesu ni sehemu ya Baba ama ni sehemu ya Mungu Baba. Ndio naona anaabudiwa, ni mwana wa Mungu halisi kwa kuzaliwa. Si kuumbwa, Yesu hajaumbwa.
Na tunaposema ni Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Alafu tunakuja kukuta Efraimu naye ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza.
Hakuna mzaliwa wa kwanza wa viumbe isipokuwa Yesu. Inaitwa Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza, si mzaliwa wa kwanza katika viumbe, kuna ni Yesu tu.
Okay. Sawa, kuna swali lingine ambalo wao wanauliza. Nyinyi mnaona ni muujiza mkubwa sana Yesu kuzaliwa kwa kupitia Mariam peke yake bila baba. Lakini kuna mtu kama Adam ambaye yeye ni moja kwa moja kazaliwa na Mungu.
Kuumbwa.
Yeye hana baba, hana mama. Kwa nini basi yeye ndiye msimnyenyekee kuliko hata huyo Yesu?
Kwanza Mariamu, Adamu ameumbwa.
Yesu hajaumbwa unamaanisha?
Yesu hajaumbwa, Yesu amezaliwa. Ndio unaona katika kitabu cha Wakorintho wa, hebu nikusomea hapa.
Okay.
Wakorintho wa kwanza 15. Ndio unaona kuna Adamu wawili. Hii ni kitu ambayo Waislamu hawana habari.
Adamu wa pili.
Kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili.
Okay.
Inasema hivi katika 47 15:47 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Inasema hivi: mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama walivyo wa mbinguni, ndivyo alivyo walio wa mbinguni. Unaona, tukisoma mstari wa 15, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Sasa huyu Yesu ndiye Adamu wa pili, ametoka mbinguni, hajaumbwa. Adamu wa mwanzo ni yule wa kuumbwa. Sasa hiyo nafikiri Shafii atajua.
Ndio hilo hilo sasa swali lilikuja hapo. Tumewahi kupata andiko kama hilo, wakasemaje? Kwa hiyo kati ya Adamu huyo na Yesu yupi alitangulia?
Na
Kama Yesu tunasema alikuwepo siku zote, alafu ndo tunamuita Adamu wa pili.
huyu Adamu wa kwanza ni mwenye ameumbwa, si yule ametoka mbinguni baadaye. Yesu kwa kutoka mbinguni aje, si ametoka baadaye? Ndiye atoke mbinguni akuja hapa duniani, si amekuja baadaye? Ndiye anaitwa Adamu wa pili.
Ndio hicho walichokuwa wanasema wao kwamba kwa hiyo Adamu wa kwanza ameumbwa kabla ya Adamu aliyemuumba, kwa sababu huyo Adamu wa pili ambaye ndio tunasemaga Yesu ndo alikuwa anaumba vitu vyote.
Kwa hili hajaumbwa. Hapa andiko inasema ametoka mbinguni.
Adamu wa pili, wa kwanza sasa nazungumzia.
Wa pili ametoka mbinguni.
Okay, huyu wa kwanza ni huyu wa kwanza ameumbwa na Adamu wa pili, kwa sababu tunasema Yesu ndiye alikuwa fundi stadi wa kuumba vitu vyote kwa Mwenyezi Mungu.
Ameumbwa. Ndio.
Maanake huyu wa pili kamuumba wa kwanza.
Ameumbwa na wa kwanza.
Okay.
Nani? Wa pili ameumbwa ule wa kwanza.
Okay. Sasa inashangaza kwamba imekuwaje mimi ndo nimetangulia alafu wewe ndo uliniumba mimi nakuja baadaye.
Sasa unaweza kutangulia si kusema kwa kukuja hapa ndio ameanza kuweko.
Okay.
Sio hiyo kutangulia imaanishi hivyo. Lakini ule anajia, ule ameumbwa. Huyu wa pili ametoka mbinguni. Kuna mahali yasemekana ameumbwa. Semeseka mtu ametoka mbinguni.
Okay.
Hapa naye hubu ni mingi sana.
Sawa, tumalizie na hili swala la Mtume Muhammad na Uislamu kwa ujumla. Kama nilivyosema mwanzo, nyinyi aidha mnamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Tunaona wale manabii wote wale walikuwa viongozi, walikuwa watu wenyewe wa mwanzo kwenye Biblia, wao walikuwa wanakuwa na wake wengi, wanakuwa na wake wawili, watatu. Mtume Muhammad yeye kaja karahisisha akasema muwe na wake aidha wawili au watatu au wanne. Sisi tunaosema ni Wakristo tumekuja kukataa kabisa. Sasa tunakataa yale mafundisho ambayo yamefundishwa na Mtume, lakini tunawakataa hata wale ambao walikuwa manabii kwa kuwa na wao tayari walikuwa wanafanya hivyo.
Kwanza Muhammad kwa habari ya kusema wawili, watatu au wanne, Waislamu kile wanafanya ni kukosa kusoma sila, historia. Muhammad wakati anapotangaza Uislamu alikuwa anawaua watu,
Okay.
alafu anachukua wake zao mateka.
Okay.
Kwa hivyo kuna mahali ambapo wanawake walikuwa wanapelekwa na Muhammad, wale ambao ni mateka, ambao wanaume wao wameua.
Hii kuna sehemu ipo mwalimu kwamba kwa Mtume Muhammad alikuwa anaua watu wakati anatangaza.
Iko. Si ndio kabisa, ipo. Uislamu kwa Waislamu wenyewe kwa vitabu vyao.
Na ni kwa Wakristo au kwa Waislamu wenyewe? Okay.
Watapaka debate tuwekelee vitabu tusome.
Okay.
Muhammad wakati anapotangaza Uislamu wake ameutangaza kwa upanga.
Okay.
Hata Qur'ani inasema ya kwamba waueni, inasema nimeamrishwa tuwapige watu vita mpaka watamke ya kwamba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, waokoe nafsi zao.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ilikuwa ya kwamba ni usilimu uokoe nafsi yako.
Okay. Okay.
Ilikuwa hivyo. Sasa ilikuwa ya kwamba wakichukua wale wanawake ambao wameua, wanateka wake zao. Sasa wakiletwa kwenye sehemu, sasa unaambiwa mchukue wawili wawili, watatu, msipitishe nne.
Okay.
Hao. Naona? Lakini hakuna mtu ambaye amemkataa nabii kwa Biblia ati kwa sababu alikuwa na wake wengi. Nani huyo amemkataa?
Sisi hatuwafuati hao manabii, yani hatufuatane na hiyo ya kwamba tuwe wake wengi.
Na kufuata aje?
Sisi tunasemaga tunatoka tuwe mke mmoja tu wa Kristo.
Unajua naye Biblia inasema ya kwamba hao manabii hawakuwa wenye haki. Kwa hivyo si ati ya kwamba sasa kwa sababu Daudi alienda akanyang'anya Uria mke, twende tukanyang'anya watu wake zao. Si ati ya kwamba kosa alilolifanya mtu tuliige.
Okay.
Kwa hivyo kulingana na Mungu ni ya kwamba mpango wa Mungu wa ndoa ni mwanaume awe na mke ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Sawa? Lakini walioongeza wake hao, Mungu aliingia kwa nyumba zao akatatua shida zao. Si ati ya kwamba tuige hiyo shida.
Okay.
Lakini hakuna nabii ati tumemkataa kwa sababu alikuwa na wake.
Okay.
Hakuna mtu amekataa.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba kwa jinsi unavyomuelezea Mtume ni kwamba Mwalimu Ndacha hata uhubiriwe vipi Uislamu wewe huwezi ukasilimu.
Siwezi kubali Muhammad mimi, siwezi kubali Muhammad. Na simkatai kwa sababu ni Mwarabu. Abadan katani, siwezi kubali Muhammad. Na sijaona Muislamu yoyote ambaye anaweza kujibu hizi hoja. Hayupo. Hatokei. Na ndio naona Shafii anajificha. Hata wewe ni shahidi. Tangu siku ile tuliongea ati Shafii akubali tufanye mjadala. Simu ya Masawe hakamati, hapokei. Yako ulipomwandikia message asubuhi ya kwamba tuje tufanye mjadala na yeye, ninakuja. Hata wewe mwenyewe simu yako aliposhika alikwambia ako na shughuli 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 shughuli. Sasa hayupo yule ambaye nani vile amebaki tu kwa nyumba. Shafii amebaki tu kwa nyumba hapo, unaendaga tu kwenda kumrekodi.
Mwalimu amesema naenda safari.
Sasa Anasafiri.
Jumamosi hii anasafiri. Ndio.
Sasa Jumamosi hii anasafiri, aseme anarudi lini?
Okay, sawa.
Lakini bado amekudanganya tu. Unajua kulingana na Uislamu uongo ni halali. Sasa alikudanganya tu, mimi najua. Haya.
Hapana, amesema tu yupo busy. Sawa, tutaendelea tena kufanya vipindi. Kwa leo tunaishia hivi. Labda mwalimu kama una neno la kumalizia hapo.
Asanteni wale ambao mmeweza kufuatilia. Mungu aweze kuwabariki. Bado tunaendelea kupangilia mikutano ya muhadhara, na sasa hivi tunaenda kuingia kwenye kipindi kingine, tunaingia na mwalimu Mwankemwa. Tulikuwa tuingie saa 3, ameniandikia hapa anaingia saa 3 anaingia saa 3, saa 3 na dakika 15, saa 3 na dakika 15. Kwa hivyo tumebakisha dakika 11 tuingie kwenye kipindi cha Mwankemwa. Kuna Mungu Roho katika Biblia, ndio mada tunaenda kujadili. Mungu akubariki mtumishi. Nimeshukuru Bwana Simulizi.
Amina.
Asante.